Kumfata wakarejea nyuma. Nini? Reasoning. Yesu akauliza wanafunzi, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro akasema, twende wapi sisi? Maana una maneno ya uzima. Baadaye huko mbele kuna mambo magumu ambayo kwenye Biblia hata ukiniuliza mimi sina majibu. Wala usikomae kwambia pastor niambie hivi ni kwa nini Mungu aliruhusu ibilisi? Why sin was permitted? Na mimi nitakueleza I don't know. Sasa hata ukinining'iniza na tai lazima uniambie hiki na kile, mimi nitatoa wapi majibu? Kama haijafunuliwa tayapata wapi mimi? Library. Tayapata wapi? Maabara mimi. Sina kuwa na majibu. Kwamba kwa nini huyu ndio bibi amebaki na mtoto wake ndio pekee, halafu mtoto wake ndio amekufa na hana mtu mwingine, halafu amekufa. Nasema hivi, why God? Why? Ndio inakuja ile maswali, tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Basi apende na wewe watoto wako zaidi tuone. Kauli tu zisizo na maana. Ni sana walioimba eti lakini kazi yako haina makosa. Kazi ya Mungu ni kuu. Amekufa yule kijana yule, mwimbaji wa nani moja hapa. Halafu anatunga wimbo anaimba, lakini hata hivyo kazi yako haina makosa. Wa Adventista. Nani ameandika wapi kazi ya Mungu ni kuwa? Mungu hajamuue kijana kwa sababu ipi? Acha watoto wake wale aliowacha wadogo wanahitaji baba yao. Halafu na unatunga wimbo unasema kazi ya Mungu haina makosa. Satanic statement. Kwa sababu Biblia inaeleza Ibilisi ni muongo na ni muuaji. Hata tueleze watu akipata ajali Mungu ndiye ameua. Kwa hiyo wapagani waseme kazi ya Mungu haina makosa. Halafu na wewe naye useme kazi ya Mungu haina makosa ukidhani unawatia moyo na kuwafariji watu. Ikiwa akili yako haili Biblia utakula kokoto. Na watu wengi wanasema safari hii nimelia sana. Usiposoma Biblia ukijikwaa unaona umepata wimbo chorus. Ko pale pale niko pale pale. Hizi nyimbo za kutungia ukiwa
Don't forget to subscribe, like, share and comment.